Shalom ndugu zangu, leo tutaangalia kisa cha Balaki mfalme wa Moabu pamoja na Balaamu. Kama tunavyojua, Israeli taifa teule la Mungu. Mungu alikuwa akilipenda sana taifa la Israeli, hivyo akalipa nguvu na watu mashuhuri kama manabii. Zamani hizo mataifa mengine mengi ya pembeni yalipojaribu kupigana na Israeli yalishindwa, labda tu pale ambapo Israeli ilikuwa ikimkosea Mungu. Hapo Mungu huliacha taifa la Israeli na ndipo Israeli hupigwa na kuchukuliwa utumwani. Lakini Israeli wanapotubu, Mungu alikuwa akiwakubalia na kuwasaidia tena mpaka kujiokoa. Mataifa mengi yalijaribu kupigana na Israeli lakini yalishindwa. Sasa kulikuwa na taifa moja lililokuwa likiitwa Moabu au nchi ya Moabu. Nchi hiyo zamani hizo ilikuwa ikiongozwa na mtu mmoja. Mfalme huyo alikuwa akiitwa Balak mwana wa Sipori. Mfalme Balak alijua ya kwamba ni ngumu kuipiga Israeli, hivyo aliumiza kichwa chake kwa kutafuta namna gani ambapo angeweza kulipiga taifa hilo. Mfalme Balak alikuwa na taarifa ya kwamba hivi muda sio mrefu Israeli ilitoka kulipiga taifa la Waamori na kuchukua nchi yao. Balak aliogopa sana. Hivyo Balak mwana wa Sipori mfalme wa Moabu aliwaita wazee wa Midiani kujadili nao namna gani angeweza kukabiliana na taifa la Israeli. Lakini zamani hizo pia alikuwepo nabii mmoja aitwaye Balaamu mwana wa Beori. Balaamu alipewa uwezo wa kulaani watu na kubariki watu. Yaani alikuwa akilaani taifa lako, basi mtakuwa watu wenye balaa kubwa, yaani mtapigwa vitani na mtakuwa watu wenye shida. Lakini pia alipewa uwezo wa kubariki watu. Alikuwa akibariki watu wako, basi mnakuwa watu mashuhuri, mnakuwa watu ambao hata kwenye vita hamwezi kupigika. Ndipo mfalme Balak akawaza na kuwazua, akaona ya kwamba bora watume watu waende kwa Balaamu ili aje awalaani wana wa Israeli ili aweze kuwapiga kiurahisi. Basi mfalme Balaki aliwatuma watu wake wakafika mpaka kwa Balaamu, wakamwambia Balaamu ujumbe huu: tazama, kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaofunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitawaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa. Balaamu alikuwa afanye jambo bila kuruhusiwa na Mungu. Ndipo akawaambia wale wajumbe wa Balaki, subirini hapa mpaka usiku huu nitakapomuuliza Bwana nini atakachoniambia juu ya swala hilo mlilolijia. Basi wale watu wakasubiri, na usiku Mungu akamwambia Balaamu, ni watu gani hawa ulionao pamoja nawe? Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri wanaofunika uso wa nchi. Basi njoo nilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Basi Balaamu aliwapa majibu hayo wale watu, wakaondoka wakaenda kumpa taarifa hiyo Balaki. Mfalme wa Moabu Balak hakuridhishwa na majibu hayo, basi akawatafuta watu wenye vyeo vikubwa zaidi katika serikali yake, akawatuma tena kwa Balaamu, wakamwambia maneno yale yale, na alimuomba Balaamu asizuiliwe na jambo lolote, aje amsaidie, na kama angekuja basi angempa mali nyingi sana kama nyumba pamoja na mali nyingine. Balaamu akawaambia, hizo mali zote nilizoahidiwa sio bora kwangu. Kwangu mimi kitu bora zaidi ni kumsikiliza Mungu kile anachoniambia. Nyinyi kaeni hapa tena na leo Nimuulize Bwana usiku huu, atakachonijibu nitawaambia. Basi wale watu wakakaa kusubiri usiku ule. Mungu akamjia Balaamu usiku akamwambia, kwa kuwa watu hao wamekuja kukuita, enenda pamoja nao, lakini neno lile nitakalokuambia ndilo utakalolitenda. Basi Balaamu akaondoka asubuhi, akatandika punda wake, akaenda pamoja na wakuu wa nchi ya Moabu. Lakini swala hili alikumpendeza sana Mungu. Mungu alikasirika. Balaamu alipokuwa njiani na punda wake, malaika wa Mungu alisimama njiani. Mkononi mwake alikuwa ameshika upanga uliokuwa umefutwa tayari, yaani umechomolewa kwenye ala yake. Punda pekee ndo alikuwa akimuona yule malaika, lakini Balaamu alikuwa hana uwezo wa kumuona yule punda. Punda aligoma kwenda mbele, ndipo Balaamu akaanza kumpiga punda, lakini haikusaidia. Punda alikuwa akizidi kugoma kwenda mbele. Ndipo Bwana Mungu akafanya miujiza yake, akamfungua yule punda mdomo ili awe na uwezo wa kuongea. Yule punda akatoa sauti akasema, nimekutenda nini hata ukanipiga mara tatu hizi? Balaamu akamwambia punda, kwa sababu umenidhihaki. Laiti ningekuwa na upanga mkononi mwangu ningekuua sasa hivi. Yule punda akamwambia Balaamu, je, mimi si punda wako, nawe umenipanda maisha yako yote hata leo? Nimezoea kukutenda hayo? Balaamu akasema, hapana. Ndipo Bwana akafunua macho ya Balaamu. Balaamu akawa na uwezo wa kuona, akamuona malaika amesimama njiani, ana upanga mkononi mwake umeshafutwa tayari. Basi Balaamu akainamisha kichwa akaanguka kifudifudi. Malaika wa Bwana akamwambia, mbona umempiga punda wako mara tatu hizi? Tazama, mimi nimekuja ili kukupinga, kwa sababu njia yako imepotoka mbele zangu. Punda akaniona akageuka upande mbele zangu mara tatu hizi. Kama asingejiepusha nami, bila shaka ningekuua wewe, nikamwacha yeye hai. Balaamu akamwambia malaika wa Bwana, nimefanya dhambi, maana sikujua ya kwamba wewe umesimama njiani ili kunipinga. Basi sasa ikiwa umechukizwa, nitarudi tena. Malaika wa Bwana akamwambia Balaamu, enenda pamoja na watu hao, lakini neno lile nitakalokuambia ndilo utakalosema. Basi Balaamu akaenda pamoja na wakuu wa Balaki. Balaki aliposikia ya kuwa Balaamu amefika, akatoka kwenda kumlaki mpaka mji wa Moabu ulioko katika mpaka wa Arnoni, ulioko katika upande wa mwisho wa mpaka huo. Balaki akamwambia Balaamu, je, mimi sikutuma watu kwako kwa bidii ili kukuita? Mbona hukunijia? Je, siwezi mimi kukufanyia heshima nyingi? Balaamu akamwambia Balaki, tazama nimekuja. Je, mimi sasa nina uwezo wowote kusema neno lolote? Neno lile Mungu atakalolitia kinywani mwangu ndilo nitakalosema. Basi mfalme alimwandalia Balaamu ng'ombe na kondoo, akaandaa madhabahu ya mahali pa juu sehemu hiyo ili itolewe sadaka, ili Balaamu aweze kuwalaani wana wa Israeli. Lakini Balaamu akaenda hata mahali peupe juu ya kilima. Mungu akakutana na Balaamu, naye Balaamu akamwambia, nimetengeneza madhabahu saba, nami nimetoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Bwana akatia neno katika kinywa chake Balaamu, neno la baraka juu ya Israeli. Na ndipo maneno hayo ya baraka Balaamu akayachukua akayapeleka kwa Balaki. Balaki alihuzunika sana. Balaki akamwambia Balaamu, umenitendea nini? Nimekuleta ili walaani adui zangu, na tazama umewabariki kabisa kabisa. Naye akajibu akasema, je, hainipasi kuangalia niseme lile Bwana atialo kinywani mwangu? Basi Balaki akaona hapana, akaandaa tena madhabahu nyingine, akamuomba Balaamu awalaani tena wana wa Israeli. Basi Balaamu akaenda eneo ambalo angeweza kukutana na Mungu na kuongea naye. Mungu bado akampa maneno ya kuwabariki wana wa Israeli. Basi swala hilo pia lilimchukiza sana Balaki. Balaki alikasirika, alitegemea kwamba Mungu angewalaani Waisraeli kupitia kinywa cha Balaki, Lakini ndio kwanza Mungu anawabariki Waisraeli. Na Balaki alipomuuliza Balaamu kwa nini ametamka maneno ya baraka juu ya wana wa Israeli, Balaamu alimwambia, mimi ninasema lile neno ambalo Mungu ananiambia. Basi kwa mara ya tatu Balaki akukata tamaa, ndipo akaandaa tena madhabahu nyingine, akamchukua Balaamu akaenda naye mpaka kilele cha mlima uliokuwa ukiitwa Peori, mahali paelekeapo upande wa nyika iliyo chini yake. Balaamu akamwambia Balaki, haya, unijengee hapa madhabahu saba, kisha uniandalie ng'ombe waume saba na kondoo waume saba. Basi Balaki akafanya kama Balaamu alivyosema, akasogeza sadaka ya ng'ombe mume na kondoo mume juu ya kila madhabahu. Basi Balaamu alipokuwepo hapo, hali akijua ya kwamba Mungu anapenda Israeli wabarikiwe, akatazama macho yake akaona wana wa Israeli upande wa pili wamekaa kabila kabila. Roho ya Mungu ikamjia, napo Balaamu akatunga mithali ya kuwabariki tena kwa mara nyingine wana wa Israeli. Mfalme Balak wa Moabu alikasirika sana, akamwambia Balaamu, ndugu yangu, mbona nilikuomba unilaania watu, wewe bado unawabariki tu, hii sasa ni mara ya tatu. Balaamu akamwambia Balaki, licha ya zawadi ulizoniahidi, mimi ninafanya vile ambavyo Mungu anataka nifanye, sifanyi ninavyopenda mimi. Basi Balaki alikasirika, akatoka zake akaenda huko kwake, na Balaamu naye akainuka akaondoka akarudi mahali pake. Kwa hiyo badala ya kuwalaani Israeli ndio kwanza walibarikiwa. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Hesabu sura ile 24 mstari wa 9 unasema, aliinama akalala mfano wa simba, na kama simba mke, ni nani atakayemshtusha? Na abarikiwe kila akubarikie, na alaaniwe kila akulaanie. Maneno haya ni miongoni mwa methali za Balaamu alizokuwa akiwabariki wale wana wa Israeli. Kupata habari hii kiurefu zaidi, chukua Biblia yako ndugu yangu, soma kitabu cha Hesabu sura ya 22 yote, sura ya 23 yote na sura ya 24 yote. Utapata habari hii kiurefu zaidi na utaielewa vizuri zaidi. Ni mimi mtumwa wa Yesu Kristo. Shalom.